Kwenye mchezo wa kwanza wa kocha mpya wa Simba Robertinho dhidi ya Mbeya City, ambapo Simba ameibuka na ushindi wa magoli 3-2. Mbali na mashabiki wa Simba kushangazwa na mabadiliko aliyofanya kocha huyo kwa kumtoa Clatous Chota Chama, watu pia wameshangazwa na mistake au makosa aliyofanya Aishi Manula kwa kuruhusu goli la pili la Mbeya City. ALIKAMWE, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, amemchana Aishi Manula huku akitafsirika kwamba Aishi Manula ana vitu vingi vya kujifunza kwa golikipa wa Yanga Djigui Diarra. Kwanza ameposti msimamo wa ligi kuu ambapo Yanga anaongoza na pointi zake 53, akifuatia Simba ana pointi 47, akasindikiza na ujumbe unasomeka hivi: mkinuna na posti msimamo wa clean sheet. Hapa anajua fikra katika msimamo wa clean sheet Djigui Diarra anamzidi Aishi Manula, lakini hakuishia hapo, akaposti picha ya Djigui Diarra alafu akasindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: wanarukaga hivi next time, wengine wakifata kanzu Dubai, wengine mje Avic Town kupata somo. Afu akamtagi hapa Djigui Diarra huku akitafsirika kwamba anamchana Aishi Manula mara baada ya kutafsirika kwamba ameruhusu goli la kizembe, goli la pili la Mbeya City, licha ya Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-2. Simba wamesema hawana furaha mara baada ya kocha huyo kuonekana amefanya mabadiliko katika kipindi cha kwanza kwa kumtoa Clatous Chota Chama, ambapo haijazoeleka kwa mashabiki wa Simba pamoja na makocha waliopita katika kikosi cha Simba. Je, una mtazamo gani katika hili?